Imenishangaza, mwanamke una akili yako timamu, umeshika kitabu ya dini, kitabu kitukufu na umeinua juu kabisa, hauna hijabu, hujajistiri popote, na unainua kitabu kitukufu na unasema ati uko nakula kiapo kuwa wewe ati utatumikia Tanzania kwa moyo mkunjufu, wakati hiyo moyo yenyewe unataka kutumikia hauna moyo, kwa sababu hata kitabu yenye umeibeba yenyewe hujui maana yake ni nini. Imagine, angalia hii picha hapa chini. Huyu mwanadada ameshika Quran na ameinua juu na anasema ati yeye anataka kutumikia Tanzania. Si bure Tanzania wanaitwa Watanganyika. Kwa hivyo hata Watanganyika hamna akili, imetanganyika na ubongo, kwa sababu nyinyi akili yenu iko hopeless. Huwezi niambia wewe ni Muislamu umeshika kitabu Quran unasema tuko na una hapo na hapa vitu gani? Hii nayo imeshangaza sana. Alafu cha kushangaza Watanzania nyinyi kabisa nyinyi akili yenu ni you bloody fucking